Okay. Bro Snitch again from Eladi TV. Leo tuko sehemu moja hivi amazing sana kwenye sherehe moja hivi ya Director Sebastian. Tumekutana hapa na Follow, tukaona so vema tukikosa kupiga naye story kuhusiana na kile ambacho tunakisikia na kinaendelea hapa kwetu kuhusiana na Hyper White Production. Mambo vipi?
Safi, ila safi tu.
Inakuaje? Follow Bugatti Kapulu Matete.
Ya kiboko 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 kiboko.
Okay, vipi kuhusu leo sherehe umealikwaje labda?
Ah, sherehe mimi nimekubali kabisa, sherehe iko good good, nimeipenda. Ya sherehe iko fiti.
Okay. Na ni vipi labda mwaliko uliupataje labda?
Ya unajua Sebastian ni my shooter. Yaani lazima mwaliko Sebastian ni upate. Kwa hiyo amenipigia simu akaniambia nimfanyie maandalizi ya wimbo kwa ajili ya mtoto na mzazi hapa. Nikafanya mambo kama hayo, yani nikatengeneza wimbo nini. Na sasa hivi tupo kwenye sherehe tunasherehekea. Tunasubiria muda wa shooting uenee tuanze kushoot mambo zetu. Ya.
Vizuri sana. Tukiachana na mambo ya sherehe leo hapa, tuje tugusie kwanza kuhusiana na mkataba ambao tuliona umepiga picha nyingi sana kuhusiana na Hyper White, inakuwaje labda?
Ya Happy White, yani ni kitu ambacho mimi nimekubali na ni mafuta ambao nimepewa ni promote na Blaza kabisa. Blaza amenipatia ni promote yale mafuta. Ya simeti ni yani kifupi mimi nimependa yale mafuta na yani kusupport Blaza sio vigumu sana, kaona sasa ni promote kitu na nizidi kupromote kwa sababu ni kitu ambacho ni Blaza amefanya. Inapaswa tumsupport kwa sababu kuna mkataba nimekula naye, mkataba mkubwa tu.
Ndio.
Ya.
Nafikiri kesho ndio Jumamosi. Mpaka leo labda wimbo ushaandaliwa kuhusu kupromote au vipi?
Ya mimi sijaandaa wimbo, labda kuna wengine wameandaa ila sijajua, lakini nimepewa tu mshiko wangu kwa kama kupromote tu picha mtandaoni na vingine vingine na kufika pale kwenye sherehe nionekane ili ni support vingine ambavyo vitafanyika pale. Ila sijapewa tenda ya kuimba wimbo, hapana, sijapewa. Ya.
Na unaona ni nini labda ndio kimesababisha usipewe hiyo tenda ya kuenda kwenye kushoot pale na kupromote labda kwa njia ya wimbo?
Mimi sijui, ungemuuliza mwenye kazi yake. Mimi kazi yangu ni tu kupromote mambo ya kina kuimba na nini, mimi sijui. Kwa hiyo ungemuuliza mwenye project yake mwenyewe. Ya.
Vizuri sana. Tuliambiwa 10K hivi karibuni tu video itatoka, lakini mbona inachelewa? Shida nini labda?
Yaani Jumapili ya kesho hapa ndo tunamalizia kushuti vipande vyangu. Nilikuwa nimekosa nguo lakini nguo zimeshakuwa nazo. Kwa hiyo Jumapili hapa tunamalizia kushuti vipande vyangu na ikiwezekana wiki ijayo hapa tunaweza tukashuti.
Labda wiki ijayo tarehe ngapi? Labda watu watangulia wanasubiri video ya 10K.
Ah, mimi najua tu wiki ijayo Jumamosi tunaweza tukakuwa tusha post kabisa. Ya.
Na vile tu tunasikiaga wasanii, kwa nini labda tukumuona Rebo Queen kwenye 10K labda?
Hauwezi kumuona Rebo kwenye 10K kwa sababu angalia uimbaji wa Rebo haufanani 10K. Kwa hiyo kuna ngoma ambazo Rebo anastahili kuimba na zingine hazistahili. Ya.
Na inakuwaje labda mnachaguaje labda hii kwamba hatakiwi kuimba sehemu fulani na huyu anaimba sehemu fulani?
Bro, Rebo, kumbuka Rebo ni mtu ambaye amezoea idea.
Ndio.
Rebo kwa mambo ya fujo fujo nini hajazoea. Kwa hiyo yeye ni idea tu basi, ndio kitu ambacho amezoea. Labda huko wengine tumfundishe kwa sasa hivi, lakini Rebo hajazoea mambo kama hayo, amezoea idea tu.
Ndio.
Yeah.
Na vipi labda mkimwambia labda afanye labda?
Tutamwambiaga kwa sababu tutamwandalia tu ngoma kama ile na tutafanya naye tu. So vigumu kwa sababu ni kazi na msanii anafaa ajue vitu vyote vile. Na tuko naye kwenye zoezi 1 2 3 ataweza tu, sio shida. Yeah.
Ya, na hapa nyuma tulimuona bosi yupo hapa. Alikushauri nini labda wakati amekuja?
Ameshauri vingi na tumefanya naye vingi tu. Sio bure hata kuvitangaza mbele ya umati, hapana. Yeah.
Labda neno moja ambayo ulilikubali sana wakati anakushauri labda.
Ah?
Neno kubwa ambalo ulilichukua mle wakati anakushauri labda.
Yaani ushauri mkubwa ambao nimechukua zaidi sana ni ule wa kuniambia eti nizidi kufuatilia muziki wangu na nikaze muziki wangu. Nimekubali sana. Yeah.
Na labda tujipange kwa lipi sasa baada ya wewe kuambiwa kitu kama hicho?
Ah, nyewe mjipange tu kupata vitu vizuri vizuri. Yeah. Ndo hapo yani.
Okay, vizuri sana. Na inakuwaje labda wakati wewe ukiwa kwenye show kama hizi hivi unakuwa una perform kwenye feelings gani labda?
Yaani vibe zangu za kwenye video hadi hapo kwenye show waga nazipiga.
Ndio.
Yeah, yani mimi waga sibagui hapa ni wapi na wapi, popote pale waga nafanya.
Na vipi kuhusu budget ya wale watoto tunaonaga unakufatafata na unawanunulia baadhi ya vitu, inakuwaje labda?
Ah, mimi nanunuliaga kuona pale wameshani kabla sana naona, lakini sio kawaida yangu kununulia vitu, sikudanganyi. Ya, lakini watu wenyewe wananijua kitu nachowafanyiaga. Kuna kipindi nakuwaga nikiwa na hela nawatolea, nanunua jojo, kipindi ambapo sina basi nawaambia sina. Lakini wameshapenda, hata niwaambie sina, waga wanachuki kunifuata kwa sababu ni watu ambao wananipenda. Ya.
Basi labda tukomboe muda na nasikia unaitwa ukaperform, labda neno moja tu kwa mashabiki wako labda.
Ya, wazidi kusubscribe na kulike na comment Eladi TV pamoja na True Music Biboko Mabano Ponga Family, tupo kule, usikose kutufuatilia kama kawaida kabisa. Asanteni sana Kwa hilo niite Follow Bugatti Kapulu Matete Kiboko, sio from Bana Ponga Family. Asanteni sana jamani.
Wape kidogo verse tu ya wimbo wa 10K labda.
Ahene mwamie, ine mwamie wa hene komu ubingechai, ubingechai twete maomboi.
Okay, asante sana. Ulikuwa nami Bro Snitch, nyuma kamera yuko Oji. Asanteni sana.